Waziri angekuwa na nafasi angekuwepo hapa kwa ngazi ya wizara, kwa sababu ni wizara yenye dhamana na masuala ya sanaa ikiwepo swala la muziki. Diamond amesajiliwa na Baraza la Sanaa la Taifa, sio kwa kipindi hiki tu ambacho ameanza kuonyesha mafanikio au amefikia mafanikio ya hali ya juu sana, lakini hata kabla hajafikia ngazi hii alikuwa ni mtu ambaye kati ya wasanii ambao wamefuata taratibu kwa upande wa serikali, na mara zote wanapokuwa na shughuli na hata safari za nje wamekuwa wakifuata taratibu kwa mujibu wa sheria na kanuni zake. Sasa Diamond, moja, ieleweke kwamba muziki ni kazi au sanaa ni kazi kama kazi zingine, wala sio ile dhana kwamba ni kazi ya ridhaa au ni kazi ya burudani tu, lakini sanaa ni kazi, muziki ni biashara, ni bidhaa kama bidhaa zingine. Kwa hiyo zina utaratibu wake, zina taratibu zake, na ndio maana kunakuwa na mgawanyo wa kazi, kunakuwa na managers na kunakuwa na wasanii ambao kazi yao ni utunzi, kazi yao ni kufanya kazi. Kwa hiyo mafanikio haya, moja ni kwa Diamond mwenyewe kuona mbali kilomita 1000 kabla namna gani anaweza kuwashirikisha watu ambao ni mameneja 1000 kabla hawaja. Moja, yeye mwenyewe Diamond hakuwa si mchoyo, kwa sababu kufungua kuingia katika swala la muziki, moja nitakuwa limeleta ajira kwa vijana wenzake na wanamuziki wenzake, na si wanamuziki, hata managers hao wamepata ajira kupitia msanii Diamond. Lakini kuna timu kubwa sana ambayo iko nyuma ya Diamond, ambapo kimsingi wanapata kipato kwa sababu ya msanii. Ndio maana tunasema kwamba sanaa ni kazi, sanaa ni bidhaa, sanaa ina heshima yake, ina hadhi yake, wala si uhuni kama watu wengine wanavyodhani. Na ndio maana tunasema kwamba moja, wa Tanzania waweze kutoa support kwa mwanamuziki Diamond na wanamuziki wote kwa Tanzania au wasanii wote kwa ujumla wao. Moja ni kupenda kazi ya sanaa. Kama wenzetu wanasema cha kwanza ni cha kwao, art appreciation. Kwa hiyo Watanzania tukipenda kazi za wasanii wetu, tukiwapa heshima inayostahiki na wao wakatoa heshima inayostahiki, na kwa sababu walaji wa kazi ya sanaa ni jamii, ni media, ni jamii kwa ujumla. Kwa hiyo ni vizuri sana tunapoona Watanzania wasanii wanawekeza katika industry ya muziki, industry ya sanaa. Kwa hiyo inaondoa ile dhana na ile kasumba ambayo kwamba wanaweza kuwekeza kwa Tanzania au kwa Afrika ni watu kutoka nje, watu kutoka Ulaya au kutoka nchi ambazo zimeendelea. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana, ni hatua ya msingi sana ambayo Diamond na timu yake yote wameipiga katika kuonyesha dhahiri kwamba kila kitu kinawezekana na Watanzania tuweze kuwekeza katika rasilimali tulizonazo katika tasnia ya sanaa. Huu ni mfano kwamba ameingia hatua nyingine ya kuwa na lebo. Takuwa lebo ni hatua level ya juu sana katika industry ya sanaa. Kwa hiyo kwa vyovyote vile tuweze kumpongeza, na serikali ipo inatoa support 100% kwa Diamond na managers wake, lakini na timu nzima ya Diamond ya Wasafi, kwamba wanachokifanya si kwa manufaa yao tu, lakini ni kwa manufaa ya maendeleo ya tasnia nzima ya sanaa na taifa kwa ujumla, kwa sababu anapotoka nje ya mipaka ya Tanzania ni kati ya mwanamuziki ambaye amepata tuzo nyingi sana, nyingi sana,
Si chini ya 50.
Si chini ya 50 naambiwa. Sasa tufikirie tuzo si chini ya 50, ina maana ni 50 plus. Sasa amezipataje? Moja, ametumia ubunifu wake, lakini pili, ametumia mgawanyo wa kazi na kuwashirikisha hata mikataba anapoingia, kuna watu wenye weledi na maswala ya mikataba wanampa mwongozo, ndipo anasaini mwongozo, anasaini mkataba. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaonyesha ni role model kwa Wasanii wote na jamii kwa ujumla, wale ambao tunataka kuingia katika sanaa kama bidhaa, lakini sanaa kama biashara. Asanteni sana kwa kunisikiliza.